Hiyo bana Stamina, karibu sana kwenye kiti cha enzi. Wakati wake ndo huu na umefika kwenye wakati mzuri sana, ni saa ya hip hop, muziki wa hip hop, na umetuletea black belt ya hip hop, umeelewa bwana, noma kabisa.
Ah, sahihi.
Mimi bwana we, yani vibaya mno.
Akiwa na management mpya. Kwa hiyo amejaa stamina, amejaa.
Na hisi sasa hivi unajua Stamina anafanya business yake ya mbuzi kama unakumbuka kwa siku.
Ndio, yeah.
Sasa hivi wiki hii tunakwenda Jumamosi hapa mbuzi atavaa black belt.
Yeah.
Umeelewa bwana?
Nakubali.
Itakuwa hatari sana. Stamina, cha kwanza mimi ambacho natamani uniambie wakati nakusikiliza unasema kwamba umekuwa kwenye game kwa miaka 16. Nikawaza mambo mengi sana, nikafikiria
Bwana, kabla tujaenda mbali, sijawahi kuingia Crown.
Ah, amekuwa ana mambo mengi mengi kwa sababu kuna wakati tulitakiwa tuwe na interview naye na
of course yes. Pia aliishia nje.
Yes, yani tumekuwa tu, yani tunapangaga interview mara unakuta
haukufika.
Alafu unapotea.
kimeingilia hichi, kimeingilia hichi. Leo ndo mara ya kwanza naongelea mic ya Crown
Karibu sana.
Bana, makofi tafadhali.
leo.
Kwa sababu nakumbuka last time kweli alikuja, ila alikuja tulikuwa kwenye issue ya Professor J.
Yes.
Alikuja nje pale.
Nje pale.
Kama amekaa nje tupige story nje akaweza akasepa.
Yeah.
Yeah.
So leo studio ndo kwa mara ya kwanza.
Kwa ndo studio leo ndo kwa mara ya kwanza.
Karibu sana, karibu sana studio.
Bana, hongera sana.
Salute sana.
Heri, wakati unazungumzia kuhusiana na miaka 16 yako kwenye game, kiukweli mimi niliwaza mbali sana, nafikiria vitu vingi sana.
Ndio.
Hivi leo unaweza ukaniambia nini kwenye game ya hip hop ukiitazama kule mlikotoka nyie? Kuna kizazi ambacho kilitoa kuileta kwenu, then nyie mkapokea vijiti na kuendeleza mpaka hapa tulipofika. Unaweza ukaniambia kwenye game ya hip hop kuna kitu gani zaidi kimeongezeka, au jicho lako linaona nini zaidi kwa generation hii tulionayo kwenye muziki mzima wa hip hop?
Kilichoongezeka zaidi ni kwenye engo ya biashara. Ujue 2010 mimi natoa Kabwela. Kwanza mimi Kabwela sijawahi kuipeleka redioni wala sijui ilifikaje, yani sijui chochote. Na kipindi hicho nasoma Mbezi Beach hapo form 5.
Ilikuwaje?
Yani wana tu wananipiona, oya, ile nyimbo unatusikilizishaga mbona inapigwa? Napigwa wapi? Tunapita Mwenge tunaisikia. Inawezekanaje? Ni mbona mimi sijawahi kwenda kwenye kituo chochote kupeleka wimbo?
Oh yeah.
Tulikuwa tunapata hardship sana ya kupeleka miziki zamani. Sasa hivi wasanii wanaofanya game ya sasa hivi wamerahisishiwa.
Vitu smooth.
Vitu vipo, digital platforms zinaingiza. Mimi na imani kwa kupitia miziki yangu ya nyuma, wana kibao washakuwa matajiri.
Yeah.
Sababu mimi sasa niko hata mimi sina YouTube account, sina sijui nini. Kuna wajanja walishawahi wakaweka huko kwenye ma platform, wameuza, sijui na vitu hivyo ambavyo zamani havikuwepo.
Yeah, true.
Sasa hivi kila kitu ni digital. Sasa hivi kila kitu ni digital na kila kitu ni namba.
Yeah, true. Yeah.
Ndio vitu vilivyobadilika.
Oh yeah.
Na kingine kilichobadilika, sasa hivi mziki umekuwa wa namba. Sasa hivi mziki umekuwa wa namba mzee. Yaani huwezi kuambia watu we noma.
Namba zako zinasemaje?
Yaani sijui.
Namba zikisoma ndo unajua kwamba huyu mno.
Namba zikisoma tu unajua huyu noma.
Hakika.
Sijui unanielewa.
Oh yeah.
Umetoka ule wa zamani. Zamani ilikuwa hakuna habari za namba kwa sababu mziki ulikuwa unasikilizwa sana mtaani.
Yeah.
Mashow mengi yanafanyika mtaani huko. Yaani huko ndio kuna production yote. Siku hizi mtu ana uwezo wa kuwa mkubwa digital ila mtaani asiwe mkubwa.
Yeah.
Sijui unanielewa eh? Kuna mtu unajua anaweza kawa na namba nyingi lakini mziki wake pia mtaani bado hujafika kivile wala nini.
Oh yeah.
Hizo ni namba za digital tu. Lakini unaingia machakachaka huko watu hawamjui wala nini.
Yeah, true.
Promoter yuko zake huko Katavi ndani. Unamwambia bwana simcheki fulani, anakuambia mwanangu hiyo hasara hiyo.
Yeah.
Mimi namleta huyo bwana huku siwezi kujaza, siwezi kupata faida, sijui unanielewa.
Nakuaje? Maana show inayumba hii.
Lakini ukiingia huku mitandaoni,
Yeah.
Ai.
yani huyo ni noma.
Anatisha.
Anatisha, yani anatisha. Kwa kumbe na sasa hivi unafanyaje?
Dunia inamjua. Nasema dunia huku inamjua mitandaoni.
Nikasema unamjua, nimesikia kama unasema kwamba huyo unamjua.
Ambaye dunia inamjua.
Umeona? Kwa hiyo muziki sasa hivi umebadilika. Muziki sasa hivi ni digital.
Yeah, true.
Unaongea zaidi digital kuliko hata jinsi ilivyokuwa zamani.
Yeah.
Ndio vitu vikubwa ambavyo nimeviona kwenye game.
Oh yeah.
Sana sana kwenye hip hop vitu ambavyo vimekuwa sioni vikibadilika ni lineup.
Oh yeah.
Lineup kuanzia ya matamasha, ya endorsement kwenye hip hop. Watu ni wale wale. Yaani mimi nikitaka kuandaa tamasha langu hapa la uwanjani, yani kuna line up yangu fulani iko hapa.
Una line
Kichwani. Na unajua hii ndio ya mauaji.
Yaani hiyo sio ya mauaji tu, hata watu pia, hata nikimpa nafasi promoter aliyekuwa huko na ngurukuru ndani.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia wewe mwanangu nataka nikuletee wasanii wa hip hop, unamtaka nani? Yaani atakutajia
Atakutajia line up hiyo hiyo.
Line ile ile.
hiyo hiyo, sijui unanielewa. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho unaona maktaba, kwenye maktaba ile ya hip hop kuna vitabu havitoki.
Yeah.
Viko pale pale, havi update. Na kuna vitabu vipya pia haviingii.
Hapo.
Unadhani shida ni nini? Kwa sababu kama vile havitoki, kuna legacy fulani imeachwa pale, na hivi ambavyo haviingii vinashindwa nini kuingia pale hivi navyo vikasomwe?
Au ambavyo vipo havitaki kupisha.
Au vinang'ang'ania na vyenyewe wana sisi tupo tu hapa hapa.
Wakina Stamina hawataki kusogea. Stamina nyie.
Mimi kikubwa nawaambiaga hata wadogo zangu akina Tungo. Nawaambiaga unajua issue sio kuwa star.
Yeah.
Issue ni kuwa star wa nini? Yaani wewe ni star wa nini?
Wewe ni star nini?
Yaani usiseme tu bwana wa mimi star wa nini?
Sahihi.
Yaani wewe ni star wa nini?
Star maigizo.
Star wa maigizo, star wa nini? Wewe ni star wa nini? Kwa hiyo nawaambiaga msipotezage muda kwenye kurekodi vitu ambavyo unahisi kabisa vitakuingizia pesa wala vitakusogeza sehemu moja kwenda nyingine.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa hivi vijana wengi ambao unaona kinachofanya wasitoe majina mengi. Unajua sisi tulitengeneza maalama.
Yeah.
Yaani hao masijui makabwela, sijui maalisema, sijui mababa
True.
Baba.
huko, maasiwaze, sijui manini. Yaani kuna mambo makubwa ambayo ya kijamii tumeyafanya na watu wakayapokea.
Yeah, true.
Hakika.
Lakini hizi za siku hizi za mimi noma napasua na wakata na wafunua na wapeleka kule. Hizi nawarudisha sana nyuma.
No, yeah.
Namwambia hata Tungo, yani ndio una rap sana ndio noma, yani wewe noma. Yani unapewa mdundo unachana sana sawa. Unamchania nani? Kwa ajili ya nini? Na ili iwe nini na ikupe nini? Sasa hivi vitu watu wengi hawafanyi.
Oh yeah.
Kwa sasa game imebaki na watu wale wale. Yaani watu ni wale wale kwenye hip hop, ni watu wale wale. Hata kuna marapa wengine ni wakali na wewe unawasikia, lakini huwezi amini wanabaki kuwa wakali kwenye midomo ya watu tu. Lakini hamna simu ya endorsement inaweza ikawita.
Yeah.
Hamna mtu ataandaa tamasha lake atampigia aje kwenye show.
Oh yeah.
Hamna, yani hamna chochote. Hata huko digital kwenye namba zake sio za kihivyo. Sasa mtu kama yule ni ngumu sana kusustain.
True.
Yeah.
Kwa hiyo
Niliona hiyo kitu unayoisema wakati tuko Morogoro.
Yeah. Ndio.
Na mimi nimeangalia ule mchezo, nimeona nisije kuna moja mbili tatu. Lakini yule askari alikuja kwa maana kwamba anataka patulie ili show iendelee. Sasa nafikiri Stamina wakati amemuona askari amekuja, Stamina akajua kama mbona anakuja kuniataka, mbile mpe mic imba wewe. Sasa swala kumpa imba wewe raia. Ay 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 ay. Tulipata tabu sana kuwafanya raia watulie.
Ikabidi nirudi.
Kwa sababu ile Stamina ndio bana nimeshamaliza bado muda wangu bana mic, kwa sababu wasanii walikuwa wako wengi.
okay.
Bana hii hapa mic akashuka. Mama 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 mama.
Kasheshe ilikuwa ni kubwa.
Raia chini. Bana sisi tunamtaka Stamina. Akaja sio mkuu wa wilaya, sio nani. Bana sisi wewe hatukusikilizi, sisi tunataka Stamina hapa. Bana Stamina, bana ikabidi Stamina atafute kwa Stamina kaenda kwenye gari. Kwa hiyo nilikwenda kumuomba bana kaka, hii iwe ya pili. Tutaongea na Divine tuone namna gani ya kusaidia malipo. Lakini iwe namba gani ili hawa watu watulie. Ndio kitu cha namna ile, au tu sometimes watu waliona kama labda Stamina huku kwao.
Hapana, kwa sababu tumekuwa tunafanya, tulikuwa tunafunika kila sehemu. Mimi sinaga mimi nyumbani kwetu, hapana. Mimi mkoa wote utakaponiweka mazishi ni yale yale tu. Ndio hicho kikubwa, investment kubwa tumefanya kwenye mtaa. Sometimes tunaogopa. So, mimi sio mtu wa kutoa ovyo wimbo. Sio kwa sababu sina nyimbo za kutoa wala sirekodi.
Oh yeah. Oh yeah.
Hapana. Nataka nikipeleke kitu sahihi kwa wakati sahihi kwa watu. Sitaki kutumia energy yangu kubwa niipoteze kwa ajili ya kitu ambacho najua hakitonipa heshima wala hela huko mtaani.
Oh yeah.
Kwa nimekuwa hivyo.
Kama akitoi heshima basi kitoe hela.
Basi kitoe hela. Kama kitoe hela basi kitoe heshima.
Kama akitoi hela kitoe. Sasa vyote havitoki.
Vitu havitoki.
Hicho chana nacho, hiyo njia haitoi.
Njia ya hii
Hicho achana nacho.
changamoto.
Kwa hiyo nimekuwa selective sana kwenye vitu vyangu.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Good, safi sana.
Yeah.
Na ukiongea katika miaka hii hapo 16, revolution ya ambacho yani sasa hivi vijana wengi wa rap ambao wanakuja wanajivunia mambo ya freestyle.
Ndio. Ndio.
Yaani akija hapa kijana atatuvunjia freestyle kweli kweli.
Ndio.
Na kuna watu ambao wanafanya vizuri na wako vizuri kweli. Bado pia hujaona kama wana nafasi na wao ya kufanya vizuri ama kuwepo kwenye game?
Ndio. Naonaga by the way, hongereni sana, platform yenu ina vijana wengi sana tunawajua kwa kupitia platform yenu.
Thank you.
Lakini mimi sio muumini sana wa freestyle.
Okay.
Nisikufiche, mimi hapa binafsi siipondi, naipa heshima yake na
Oh.
Yeah.
ninawaheshimu watu wote wanaofanya freestyle. Ila mimi hapa kwangu mimi kwa upande wangu sioni kama ina biashara kwa upande wangu.
Oh yeah.
Yes, naona biashara yake hata kama ipo basi ni ndogo sana.
Sio muda mrefu.
Haikivi.
Hakuna taasisi itakayokupigia simu ukafanya show ya freestyle, hamna.
Watu wanataka ngoma.
Hauwezi kupewa endorsement kwa freestyle.
Sasa unakuwa tu ni star yani kwenye
Yaani wanataka wimbo.
Nani anaitwa saizi anaenda kupiga show kwa sababu ya freestyle tu?
Sasa Wiz MP
Anaitwa nani? Wiz MP.
Yeah.
mwanangu sana, ninakubali sana anachokifanya. Lakini mwisho wa freestyle ni lazima kuwe kuna nyimbo.
Sahihi.
Yeah, true.
Yaani mwisho wa freestyle, hata mimi, hata kama Wiz MP ananisikia hapa, baada ya ma freestyle yameshaisha ndio sawa. Wimbo unatakiwa utoke.
Pata.
Yeah.
Wimbo ndo mileage kubwa kuliko freestyle. Si unanielewa? Kwa sababu freestyle ni kitu special.
Oh yeah.
Kabisa.
Unajua sio kila mtu anafanya hicho. Si unanielewa?
Na uwezo kukidocument maana yake.
Na uwezi, haiwezekani.
Mwambia mtu jana niliperform hapa wakati ulifreeze.
Si unanieleza. Unajua ukiwezi kumwambia mtu bwana profile yangu hii hapa,
Mimi napiga
Freestyle.
nimepiga freestyle kwenye tamasha hili lile lile lile.
freeze.
Watu watataka nyimbo, waone numbers, waone nini, vitu vingi. Kwa hiyo hata hao wanaofanya freestyle wafikie sehemu watoe nyimbo sasa.
Oh yeah.
Freestyle ziwe kama hivyo, umeona bwana umemuita mwanangu Travel hapa anaharibu sana hapa fresh,
Yeah.
Yeah.
yani unyama. Hizo sawa, unaonesha uwezo zaidi.
Oh yeah.
Lakini mwisho wa siku nyimbo lazima ziwepo. Sababu hata pia tuna mabrother zetu ambao wametutangulia kama marehemu Ngwea alikuwa mbaya kabisa wa freestyle.
Yeah.
Lakini vipi nyimbo zake?
We.
Geto langu.
Asa kumbe unaelewa vizuri.
Lile geto geto lipo
Chidi Benz.
Hey, we.
Chidi Benz je?
ndo mtu hatari kabisa.
Si unanielewa? Lakini hao wote tunaozungumzia wana nyimbo.
Yeah.
Yaani tunatoka hatuwezi mimi na wewe nikikuuliza hapa.
Godzilla.
Wewe nitajie freestyle yako ya Ngwea unaoikumbuka.
Ni uongo.
Nakumbuka moja tu.
Ni kwa sababu ali freestyle ilikuwa ni ya pale pale, sio
Yeah.
Mtu neno unasahau.
recorded, sio na kitu kinapita. Lakini nikikwambia unipe nyimbo za Ngwea, utachoka mwenyewe.
Ah, kabisa.
Na zinaingiza hela kwenye platforms na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ndo narudi pale pale. Freestyle ziwepo, lakini nyimbo pia ziwepo.
Na ngoma ziwe.
Ndio maana mimi nimekuwa sio muumini wa freestyle.
Oh yeah.
Oh yeah. Uliongea kitu hapa kuhusiana na numbers ambazo watu wanazipata kwenye digital platforms, lakini pia kuna mtu ambaye anaweza akaandaa show yake chaka tu chaka kuna akapata pesa kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Katika miaka hii ya karibuni, ni wapi ambapo unaona labda kuna uzito sana kwenye digital, ama msanii pia ana uwezo wa kuweza kutoka na kuendelea kutengeneza pesa zake?
Digital. Wasanii wa hip hop. Digital hamna kitu. Nakwambia haki ya nani? Wasanii wa hip hop digital numbers bado ziko chini.
Shida nini sasa?
Shida ni sisi wenyewe. Tuna, yani changamoto, mimi ndo narudia pale pale. Mimi sipendi mtu anayesema misingi, mtu anayezungumza neno misingi. Yaani wewe msingi unajenga nini? Maki ile msingi uweke lazima kuwe kuna nyumba inajengwa labda, na unajenga nini?
Ni kweli.
Tutoke twende kwenye biashara.
Inapoelekea biashara.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Yaani biashara ndo sehemu sahihi itakao kufanya utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nasema.
Otherwise tutazidi kusema kila siku hip hop hailipi. Kumbe tunafanya vitu vile vile, style ile ile, hatutaki kupata mawazo mapya, kufungua masoko mapya ya biashara.
Yeah.
Sijui unanielewa? Tuko pale pale tumejifungia kwenye chumba kile kile cha kusema sisi noma. Mimi ndo maana kauliza mimi noma sistaki. Yaani mimi noma, mimi noma, mimi hata mimi naonaga wanashindanishaga watu, oya, wewe yule noma kuliko
Yeah, imeshapitwa na wakati.
Hawa si noma. Itokee kampuni invest hela, weka show uwanjani, tuone unoma wao.
Iwekeze. Oh yeah.
Kwa sababu kwa kupitia hilo wale watalipwa, watapata hela na watasogeza numbers. Yaani kuna vitu vingi wataachieve kuliko habari za kuniambia eti fulani na fulani yule noma kule yule noma. Mimi unoma, mimi kiukweli mimi kwenye unoma nimetoka.
Unaweza ukaniambia na ukanisahihisha kama nitakuwa nimekosea kwa statement yako kusema tutoke twende kwenye biashara.
Ndio. Yeah.
Kwenye wimbo wako mmoja wewe na Nacha, nakumbuka ulisema dogo usifanye nini muziki biashara muziki, fanya muziki
Yeah. Usifanye mziki wa biashara, fanya biashara ya mziki.
biashara ya muziki.
Yes. Yeah.
Ulianza kutambulia hapo, yani kwamba kutamkia hapo kwamba this is what I mean.
Kwa sababu unajua tunachokwama. Yaani tunachokwama hatuamini kwenye kutoka kwenye numbers. Mimi nimekuwa mfano, mimi nishafanya kazi na nishapata endorsement nyingi na makampuni ambayo siwezi kuyasema hapa.
Yeah.
Nishafanya mashow ya kila stage, nishafanya kila kitu, nimepitia kwenye hizo stage, naelewa. Sasa hata wadau unaokutana nao naelewa. Kwa mfano Travel, mimi msanii X wa hip hop nataka kutoa albamu yangu.
Oh yeah.
Naenda kwenye kampuni X ya uuzaji wa muziki. Nahitaji milioni 40 ili niweze kuwa comfortable kulipa producers nini nani production wise na kila kitu. Wewe jifanye wewe Ndo kampuni X ya ununuaji wa muziki.
Okay.
Wewe utanisikiliza maneno au utaangalia nini?
Lazima nirudi kuangalia records kwamba inakuwa vipi ili niwekeze huyu mtu.
Ambazo ni ndo namba hizo.
Of course, ili niangalie ninapowekeza nahitaji nipate ile return on investment niliyoiweka.
Asante. Sasa kama hauwezi kumvutia investor, huoni kwamba wewe huwezi kuendelea na utaishia kulaumu watu tu kila siku?
Misingi.
Kwa sababu investors wetu wa kwenye muziki ni wale wale.
Yeah, true.
Hawa wauza muziki, digital platform zikulipe,
Oh yeah.
watu wa show. Crown wana show, wanafanya Kigoma, wanahitaji wasanii kwenye listi yao.
Oh yeah.
Ili listi ipendeze, inabidi iwe na wasanii wa kuimba, wasanii wa hip hop na wasanii wa singeli. Aya, singeli wamewashachukua kina Dullah, kina nani wameshawachukua. Wa kuimba washawachukua kina Mario, kina nani nani. Haya, tuje kwenye hip hop. Una uhakika Crown watakufikiria? Sasa ili wakufikirie ni lazima wawe na records.
Oh yeah.
Records ni kuanzia namba, show zako wewe wanaziona.
Oh yeah.
Yeah.
Sijui unanielewa. Sasa hivi vitu sisi watu wa hip hop hatutaki kuvitengeneza.
Nakuelewa vizuri.
Mtu wa hip hop kufanya nyimbo na Jux anaona kama
Misingi nakataa.
show.
Oya. Ilikuwa ni phase ya pili. Phase ya tatu tunarudi saizi baada
Yeah. Tunakuja kuongea kuhusiana na uongozi mpya wa Stamina.
of course Tala Waves, na mimi mwenyewe nilijiuliza.
Kwenye pesa.
Mimi mwenyewe nilijiuliza.
We.
Stamina advertising shavu imekujaje?
Ya.
Jamani, pesa.
Nikasema jamani, huyu Mungu wa wote.
Hey, wa Stamina aje kwetu jamani.
Jamani. Maisha haya Stamina anakula mwewe tu mara zake Nairobi, mara Khaligraph kala nini kala.
Wewe.
Oh yeah.
Namna hiyo.
Okay, haya. Stamina, tuanzie hapa.
Ndio.
Natamani kujua issue zipi ambazo zilichelewesha Black Belt kutoka last week na ikatoka wiki hii. Kulikuwa kuna nini haswa katikati hapo?
Kilichochelewesha kilikuwa sio swala la project kama project.
Okay.
Ilikuwa ni mikataba.
Ah, okay.
Ilikuwa ni mikataba na watu ambao nafanya nao kazi. Kuna vipengele tulikuwa tunavi sort.
Mnavimaliza. Okay.
Kwa hiyo sisi tulizani Alhamis ya wiki iliyopita tungekuwa tushamaliza kila kitu.
Okay.
Ila tukajikuta mpaka Jumatano bado kuna vitu
Hamjamaliza.
Kamilisha.
hatujamaliza. Kwa hiyo ikabidi tuiweke wiki hii ili tuweze kuipa nafasi ya mikataba iweze kusainiwa kama hivyo unaona juzi place na
Du.
Yeah.
vitu vingine. Kwa hiyo ilikuwa ni issue za kimikataba tu, wala sio kitu kingine.
Okay.
Kwa hiyo akaunti za Stamina sasa hivi zipo zote kwa Tala Waves ama mna share?
No, sasa hivi mimi nafanya nao full management.
Okay.
Kila kitu ni biashara, kila kitu.
Kwa hiyo kitakachopostiwa.
Yaani mimi kuna mabadiliko fulani utayaona yatakushangaza ambayo hayakuwepo before. Ndio tunazungumzia watu wanaweka hela zao. Kwa lazima vifanyike vitu vya utofauti.
Oe. Hatari.
Kuanzia nini napeleka, kina quality gani, yani sijui unanielewa. Kwenye ubora, labda kama ulikuwa umemzoea sana Bea, sasa hivi unaweza ukaanza kumsikiliza labda producer mwingine, au kama Bea huyo huyo basi kwa viwango vingine vya
Yeah. Good kabisa.
Vikubwa.
juu, wasanii tunaoshirikiana nao, yani vitu vingi.
Oh yeah.
Bahati nzuri mimi sio mshamba.
I like that.
Yeah.
Mimi sio mshamba.
Oh yeah.
Yaani sio mtu ambaye eti napapatika na mikataba sijui ya manyumba, magari, sijui manini manini. Hivyo vitu sisi wenyewe tunavyo kabla, yani kama ukitoa hata hiyo mikataba.
So mchongo. Yeah.
Kwa hiyo sio mshamba, ni mtu ambaye niko focus, nataka mziki wangu utoke hapa ulipo uende mbali zaidi.
Yeah. Sasa.
Unajua kikawaida sio mimi, yani kwenye game ile serious, hatujabakiza miaka mingi.
Yeah, true.
Sio, yeah, hatujabakiza wakati.
Nimependa kwa kulitambua hilo, kutambua wakati. Yeah.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwenye kipindi hichi ambacho tuna nguvu na tunasikilizwa, hichi ndio tunatakiwa tufanye kila kitu.
Tuambie. Hakika.
Ili hata siku tunavyosema jamani,
It was
Tumewaacha hapo.
embo, tunakuwa tuko sawa.
nice.
Anyway, Khaligraph Jones amehusika kwenye project ya kwanza ya Tala Waves, Stamina, Roma pamoja na G Warawara.
Yeah.
Hii ilikuwa ni selection ya management ama ilikuwa selection yako?
Hapana, sasa huwezi amini. Unajua huo wimbo sijui nikwambieje. Huo wimbo umefanywa na Tala Waves, lakini hata sio kimkataba.
Oh yeah. Kwa nini?
Ni wimbo wa bosi.
Ah, wimbo pendwa wa bosi. Bosi naye ameona mimi natoa hela bana, lazima ndio ngoma langu.
Yaani mimi nilimsurprise nilivyomsikilizisha, alipenda.
Okay.
Akasema bwana, nikamwambia sasa sisi tuna mangoma mengine tuanze nao. Akasema Hii iende remix kwanza, hii part 2 iende kwanza hii, alafu ndo tuanze kusafisha makablasha yetu sasa rasmi.
Okay.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni project yake mwenyewe na kaiwekezea mwenyewe, kaiwekezea kwa level yake yeye anayoitaka yeye.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio maana tukasema basi acha tuanze na hii, tusafishe kabati alafu ndo tuanze na hizi projects nyingine.
Oh yeah.
Lakini kwenye selection ilikuwa ni selection yangu mimi.
Okay.
Kwa sababu ni mwaka tangu 2018, ni mwaka wa 8 tangu tukutane Rostam na Khaligraph.
Oh, okay. Yeah, nakumbuka.
Tangu ile Now You Know.
Now you know, yeah.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nilisema akiwepo Khaligraph, akawepo Roma, nikawepo mimi, chorus ya Jinako, nikasema italeta kitu fulani hivi ambacho ni kizuri, na tunamshukuru Mungu tumefanikisha kwenye hilo.
Amazing.
Yeah.
Yeah, joint card.
Yeah.
Yes, umeonekana pia kwenye Retro Tour ya Diamond Platnumz.
Yes.
Ningetaka kufahamu ni call ya Diamond ama lakini ni call kutoka kwa management yako mpya kama wadhamini wa show, lakini pia wanakumanage wewe.
Sasa mimi ujue mjanja mjanja. Ndio kama nilivyokuambia mimi sio mshamba.
Sio mshamba.
Yeah.
Mimi mjanja mjanja. Mimi nina akili nyingi.
Hakika.
Sasa mimi unaweza uweze amini. Mimi hata vitu vyote unavyoona vinaandaliwa vya Rostam, yale mashogo sijui manini, vitu vyangu vingi. Mimi ujue mimi ni mtu mmoja mbunifu sana, ukinipa vitu nifanye.
Okay.
Kwa hiyo nina engo yangu nyingine ambayo nafanya kazi na watu wengine wananipa. Kwa mfano, kwa hiyo unaosema mimi nilikuwa sio msanii.
Okay.
Nilikuwa nipo kwenye kitengo cha Tala Waves. Kuna vitu navishughulikia vya mambo ya show kabisa huko.
Oh, yeah.
Umeona ambapo huko tunafanyaga hata vitu vyangu kuanzia mimi nikiandaga nyimbo zenye content nini, mimi napenda, yani mimi napenda kureason, napenda vitu tofauti. Kwa hiyo hiyo ni talanta yangu nyingine. Kwa hiyo huko nilikuwepo kwa ajili ya vitu vingine kama hivyo. Na by the way, Mungu mkubwa, tulikuwa tuna sipo huko tu hivi hivi, nilikuwa najifunza kwa sababu kuna festivals zinaanza za kwangu very soon.
Oh, exclusive.
Ndio ukubwa tunaotaka huo. So kila siku unaniona nipo kwenye Nandy Festival, sijui unanielewa.
Safi kabisa. Yeah.
Inabidi na mimi niwe na festival yangu afu nimwalike Nandy. Sijui unanielewa, ndio tunapotakiwa tuende.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo nilikuwepo kwa ajili ya kujifunza pia. Mimi napenda kujifunza, napenda kuona vitu vizuri.
Good.
Kwa hiyo nilikuwa najifunza pia jinsi hata mimi nikija na festival yangu tunafanyaje kwa ukubwa upi, ndio ilikuwa hiyo.
Fanyeje? Safi.
Kwenye video ambayo Roma amechana verse yake mpya ya Black Belt, shot ya mwisho kabisa pale wakati inaisha inaisha kwa kuonesha picha ya Michael Jackson.
Ndio. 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 Ndio.
Unaelewa vizuri. Sasa kwa niaba ya 16 namba
Yeah.
tumsaidie 16 namba baada ya kujiuliza sana hili swali. Ni kwamba Roma ndio MJ wa hip hop Tanzania au wewe Stamina ndo MJ wa hip hop Bongo, au imekaaje ile?
Yeah.
Wewe tulimaliza na ile picha ya MJ Michael Jackson pale.
Mbona hujaona, ngoja sema picha ya nani ya jezi ya Kobe Bryant.
Ya, yani time au vipi bana? Tunapiga story zetu hapa na Stamina kama kao, lakini nataka nikueleze wazi kwamba ukisema flavor unasema zaidi ya ladha, unasema personality, unasema mood, unasema vibe. Je, wewe ni black guarana ama pineapple, Smirnoff Ice ama inakuwaje? Lakini kwetu sisi Smirnoff tunasema flavor is a vibe, so choose yours. Chagua ya kwako mshikaji wangu, au vibana, haiuzwi wala kusambazwa kwa walio na umri chini ya miaka 18, na tafadhali kunywa kistaarabu. Stamina bado yuko hapa na story yetu inaendelea pale, wakati nimemuuliza kuhusiana na namna ambavyo shoti ya mwisho iliisha kwa kutuoneshea picha ya Michael Jackson aka Wako Jako aka MJ, na umezungumza ukasema Roma ana mieyusho sana.
Roma miausho sana. Wewe si umeona mtu mwenyewe followers wake eti kamfollow Mr Bean. Sijui unanielewa.
Changamoto.
Ana miausho sana, ana vitu vyake ambavyo anavipenda vya tofauti tofauti.
Changamoto. Oh yeah.
Michael Jackson ni moja kati ya wasanii wake anaowapenda.
Ah, okay.
Na ndio maana umeona ile correction ya kazi ya Michael Jackson ipo kwenye correction zake pale, ndio maana kaionyesha. Kwa hiyo ni shabiki wa Michael Jackson, ndio maana kaonyesha ile.
Oh.
Ndio maana kakuonyesha ile.
Ah, kwamba
Umeona kaweka jezi ya Kobe Bryant kwenye, au ni watu wake anaowapenda.
Kobe Bryant.
Sababu Roma naye anacheza basket.
Yeah, true.
Kwa hiyo anapenda kwenye basket na anampenda na Michael Jackson. Ndio maana akafanya. Mimi mwenyewe alivyonitumia ngaona miausho umetafuta content mwenyewe.
Noma sana. Unajua kuna video moja ili trend sana mitandaoni ya kwako Stamina, ukiwa ulikuwa uko mgodini uko Kongo, umeelewa bwana?
Ndio.
Ile ilikuwa ni content au tunaweza tukasema umeingia rasmi kwenye biashara ya madini kama wazee wangu wa Katoro nyumbani kabisa?
Sijaingia rasmi, lakini Tupo kwenye kutafuta fursa tofauti tofauti.
Oh yeah.
Unavyoenda sehemu, kwa mfano kule nilienda Kamituga kwenye show huko.
Ah, kama
Lakini sasa ndo nikaenda kupata na experience mpya ya madini, jinsi vitu vinavyokuwa operated nini. Kwa hiyo ni katika kujipambanisha mzee wangu.
Okay. Anyway, we Roma ni mshikaji wako.
Ndio.
Na of course majuzi kati hapa alituambia anakuja Bongo. Anakuja lini? Inawezekana ukawa unajua.
Hamna, sijui. Mimi ni mwanangu, lakini hatuongeagi mambo yake ya kuja wala kufanyeje. Tunaongea vitu vingine kabisa hivyo, kwa sababu hivyo ni vitu vyake, yani private mwenyewe.
Ah, vinamuhusu wewe.
Sijui na vinamhusu yeye.
Sasa kama wewe mwanao, mbona tukutane pale kwenye mbuzi Jumamosi, unakuja lini tukae kikao?
Unajua kwa sababu hayo maswali tushaulizana sana.
Na anaga majibu.
Na anaga majibu. Kwa mimi siku hizi siulizagi, atajua mwenyewe. Aje aje, asije asije tu.
Eh bana, noma sana. Mdogo wetu yupo hapa Tungo bana. Tungo unamsupport kupitia Paradise Music pale, na Tungo alikuja hapa akafanya vizuri sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kazi zake zinatoka lini? Na wewe tayari sasa hivi uko kwenye uongozi mpya huko.
Bwana tena ndo atafaidika kwa sababu at least nina power sasa ya kuweza kumfanyia chochote.
Oh yeah. Okay.
By the way, ana ngoma kali sana, ana ngoma nyingi kali.
Oh yeah.
Lakini nimeshampangia aanze na ipi na aendelee na ipi.
Oh yeah, true.
Kwa hiyo nadhani ana shoot wiki hii kama sio wiki ijayo, yani baada ya wiki mbili anakuja hapa kuwaleteni kazi yake.
Oh yeah. Na sisi ndo tunataka Tungo vipi bana, zungumza swala hii, sema chochote. Wewe najua Stamina alikuwa anasema wakati tunapiga stories zetu zilikuwa kama zinakuchanganya tu, unatamani sisi tukuwekee beat uondoke. Ni kweli?
Hata stori zake pia kwangu ni kitu kikubwa kwa sababu nakuwa najifunza na study vitu vingi kutoka kwake.
Oh yeah. Yeah, true.
Yeah.
Kabisa. Na Stamina kabeba wengi, vijana wengi.
Yeah.
Bado pia ametoka mikono mwa
Yeah, wengi.
Ukiwahesabu kaka wako wengi sana.
Yeah.
Dacha Awesome pia.
Oh, yani wako wengi
Eh bana,
Wengi.
sana.
noma sana.
Lakini by the way, napenda wadogo zangu tangu nimewasupport mpaka leo, na wenyewe wameanzisha platform zao wao.
Yeah, true.
Yaani umeona kwa mfano kama juzi nimemwona interview Bando anamtambulisha Senate. Yaani Bando naye kaleta msanii naye.
Senator King.
Kwa mimi na fly naona da, kwa kumbe nilipeleka huyu 90% amepambanisha naye amekuja anamleta mtu, ndio tunavyotakiwa.
Yeah. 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 Of course, tuwe wengi. Yeah.
Tuwe wengi. Yaani Tungo naye baadaye atakuja kuwa mkubwa, naye ataleta mtu.
Oh yeah.
Hivyo chain inakuwa kubwa.
Mwingine, yeah, true. Yeah.
Yeah.
Oh yeah, safi bana. Eh bana, si magoma unayo? Sasa before magoma, nasema nataka tukisikia magoma hii session tunaimaliza kabisa moja kwa moja.
Yeah.
Nipe beat yoyote Tungo afanye kitu bwana. Ni kitu cha ajabu na Tungo asifanye kitu inakuwaje? Akatunga uwanja wake wa nyumbani hapa. Leta beat yoyote alafu ndio tukasikize magoma kutoka kwenye Black Belt Party 2. Yo Tungo. One more time, one more time, one more time, one more time. Woo! Come on.
Oh.
Hey. One more time, one more time.
Yeah.
Tungo, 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 Tungo. Sema tatu, mbili.
I say tujani nimebeba kichwani bila ngata.
Woo! Come on.
We.
Let's go.
Tena Tungo asema 1 2 3.
Come on.
Niliposhika sasa chia nilipa mwezi nifikie ubongo jiko yanapikwa mliko diko pia maujanja ndo napatia for my sister sikia tafuta pesa ili utofautishe kati njaa na hisia bila kuchoka force jino kwa jino bila juhudi utaboi hata wana kipaji kama dinyo eti unaza mafanikio hivi kweli kichwani zimo ikinyesha mvua unaza ngono badala kilimo ukisikia na bongo ujue panchi ndo zinanyongwa zinabondwa kichwani smart sio bogas nimekuwa mtamu kama mcharo nimenogo utapenda vipi nachofanya katwe mwenye mpaka poda chapaa kwenye mapenzi ndo tiba, usimamini mwenye njaa huyo anachenja kishiba.
Hey. Wait. Woo! Hey. Wait. Ndio. Eh?
Poteza saa ila sipoteze mida, acha lojipata vimbe bro, haso zinaumiza uwabovu, hawajui nini mitaa imemisa wako fiti, juu ya bito na matapishi sofichi, mtanificha kote so uandishi, maana Tungo jua kali kiboko ya nguo mbichi, ukiwa na mchizi mara paka mara chui, utaisi unamkosa hata mazao ukipanda ya kuu yabaya watu, hakikisha unachopanga hawajui, chuki za ndugu zinaua kuliko upanga wa adui.
Hey. Ndio. Come on. Hey. Ndio. We.
Rap ndo McQueen, I was born to win, mimi so rapper, mimi ni jini, nachotema ni madini, mdundo mmenipa izini ni uzini mtu makini, punchline zinavunja mbavu Mr Bean, midundo ilokufa hapa inapata uvima ni fufuo, ufundo wa kutosha, karibu mjifunze, mimi ni chuo bongo, umaskini umeka kituo, imagine mtu anama anaondoka na kamba kuanikia nguo.
Ndio. Woo! Ndio. We. Wa.
Life nishapitia vingi, nimechoka, nimefika umri ambao sitaki fanya makosa, kwa hiyo hata wife simu yake sishiki, sitaki jichosha.
Ndio.
Haya matatizo ulionayo yanantosha, Tungo makao makuu ya punchline, songopi hata mimi mchanganyiko bigi na paki, wewe uogopi kaka? Kwa mchano mimi ni bosi, sina mkosi, master huo msosi unaokula bila kuposti, ndio level yako kaka.
Ya.
Basi, basi, basi.
Ah, Stamina mwenyewe akasema basi. Ah, noma sana.
Wewe mwenyewe ambaye unatazama na kusikiliza unaweza ukajiuliza kwamba yo inakuwaje? Stamina amefanya makosa kusaidia kipaji hiki.
Huyu atawasumbua.
Unaambiwa atasumbua sana.
Sasa hivi yupo kwenye msasa wa nidhamu, atawasumbua.
Kweli?
Tunapima uvumilivu wake kidogo.
Kabisa. Kama mtu
Lakini akishaikamata line atawasumbua, ana kipaji.
safi na sisi tunaona. Sasa kama mtu anahama anaondoka paka na kamba ya kuanikia nguo, huyo mtu hatari sana. Oya, tunakwenda kusikiliza kazi kutoka kwenye Black Belt Part 2, alafu tunakuwa tuna sign out. Shukrani sana kwa Stamina, karibu sana hapa ni nyumbani.
Bwana, shukran sana, shukran sana.
Yeah man, na tunaamini kazi imefika.
Mimi nimefika leo hapa, basi nitafika sana kwa sababu this time around nataka niangushe mawe baada ya mawe.
Yo. Kabisa. Basi ni hatari.
Kwa hiyo tutafika sana hapa.
Oh yeah.
Bwana, salute sana wanangu.
Kenya mwezi kabisa. Ukisema flavor wakati huo na kueleza wazi, unasema zaidi ya ladha, unasema personality, unasema mood, unasema vibe. So je, ni black guarana ama pineapple ama vipi ama ni Smirnoff Ice au unajionaje? Lakini flavor is your vibe.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.